Katika engo ya kiburudani, moja kati ya story ambayo ilikuwa ina make headline hapo jana ni story ambayo inamhusu Barnaba Boy Classic. Barnaba Boy alikuja na story ambayo ilikuwa inahusiana na tuzo, na tuzo zenyewe ni kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Awards ambazo zilitolewa mwaka uliopita 2023. Yeye alibahatika kuchukua tuzo ya album bora ya mwaka kwa maana aliachia album ambayo inaitwa Love Sounds Different. Sasa kulikuwa kuna malalamiko kutoka kwa Marioo Totobadi kuhusiana na tuzo za muziki Tanzania kutokana na kwamba yeye anaamini The Kid You Know album ilikuwa ni album bora kwa mwaka uliopita, lakini ilikuwa ndivyo sivyo kwenye utoaji wa tuzo zile. Sasa Barnaba Boy kwa sababu yeye ndo alichukua ile pale tuzo, naona kama vile alijishuku, yani alihisi moja kwa moja ile dongo ambalo alilitoa Marioo ilikuwa linamuhusu yeye. Sasa kitendo ambacho alikifanya Barnaba ni kupost ile pale tuzo ya albamu bora, lakini katika jina aliandika jina la Marioo pale. Yeah, story ilikuwa kubwa sana, ilizua gumzo kweli kweli. Sasa siku ya leo John Jackson kutoka XXL Clouds FM amebahatika kupiga story na mtayarishaji lakini pia meneja wa Marioo Totobadi, namzungumzia Abbah Process. Abbah Process pia amefunguka kufuatia kile kitendo ambacho alikifanya Barnaba Boy. Sasa kwa maelezo ya Abba anasema kwamba kile kitendo sio picha nzuri kwa msanii mkubwa kama Barnaba, kama brother, kama mtu ambaye amewatangulia kimuziki. Wanaheshimu hicho kitu pia, wanaheshimu pia kuwa yeye alipewa tuzo ile, lakini kitendo kile ambacho alikifanya hakisound good, yani sio picha nzuri katika tasnia ya muziki. Lakini pia ameongeza kwa kusema kwamba alimpigia simu Barnaba na waliongea naye kufuatia hicho ambacho alikifanya. Lakini pia good news ni kwamba Abbah Process alienda pale na kucomment kwenye ile post ambayo aliposti Barnaba, lakini kwa maelezo anasema kwamba yeye aliposti kama utani na yani kwa maelezo ni kwamba Abba alienda kucomment kama tu utani, yani alibezi zaidi katika utani kwa ile comment ambayo aliandika pale. Zaidi na zaidi msikia hapa Abbah Process akifunguka mara baada ya kuulizwa swali hilo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea Barnaba kupost post inaonyesha tuzo ya albamu bora kwa mwaka 2023 pale jina limeeditiwa na kuandikwa Marioo, kitendo ambacho kilizua gumzo kwelikweli.
Sasa kiukweli, unajua hii industry kila mtu ana mawazo yake vile ambavyo yeye nadhani anaweza kuwa sahihi kwa yeye kuongea na kuwasilisha anachotaka kuwasilisha kwa watu. Umeona vizuri bwana. Barnaba ni kaka yangu, umeona bwana, ni mkubwa kwenye muziki, umeona. Ameanza kabla yetu kwenye muziki, umeona. Kwa hichi ambacho amekiandika akileti picha nzuri, unaona, akileti picha nzuri, honestly, sidanganyi, mara nzuri bwana, akileti picha nzuri kabisa, sababu kwangu mimi kinanipa tafsiri tofauti, unaweza kama vile kwamba ameona kuna namna ambavyo amekuwa disrespected, kwa anajaribu kurudisha heshima hiyo kwa namna tofauti ambayo I think this is not in a soft way. Kwangu mimi sio soft way, lakini mimi nilicomment kama utani tu, unajua, yani haikuwa serious kwa sababu wewe huwezi kulipa tuzo ambayo mimi sijapewa. Mara nzuri, I make sense. Ulipewa wewe kwa sababu una deserve ya kupewa, unajua. Kwa hiyo yeah, ila naye pia akiamua kumpa mdogo wake katika njia kama hii sio njia sahihi kwangu mimi ninavyoona. Kwa hiyo nilicomment tu kama utani na vitu kama hivyo, kwa sababu he is my brother, namjua. Na hata nilivyoona kwa mara ya kwanza nilicheka sana, nilimpigia, nilicheka sana nilivyoona amepost hiyo. Kwa hiyo kiukweli haikuwa serious, haikuwa serious na hata kama yeye ameandika vile in a serious way, yani kama ni kitu sahihi kwa kweli. Yes. Of course mimi jana niliongea naye. Jana niliongea naye. Yeah, niliongea naye jana. Mazungumzo yetu yalikuwa kama hivyo kwamba kwa nini naona kwamba posti vitu kama hivi, nadhani ni kama disrespect. Kwa vizuri bwana, nikamwambia bwana, unajua wewe ni kaka na kaka ni mtu ambaye anakutana na matatizo mengi kama hivyo, kwa ni kuonyesha namna gani wewe kama kaka unaweza kushirikiana na kuonyesha busara kwenye challenge ndogo ndogo kama hizi ukiwa unaletewa na wadogo zako. Kwa hiyo nilimwambia vizuri kwamba yeye Marioo ametoa I mean, mawazo yake na tukatazi mtu kutoa mawazo vizuri bwana. Kwa hiyo nimwambia tu kwamba wewe act as a brother na vitu kama hivyo. Dogo ametoa ushauri wake, mimi ametoa mawazo yake na vitu bwana. Yes. Kama atakuwa amekosea kwa upande wako basi pole, kwa sababu hayo ni mawazo yake. Kwa hiyo hatumkatazi mtu kusema mawazo yake. Kwa hiyo niliongea naye mimi akanielewa na mimi na vitu kama hivyo.
Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho Amefunguka ABBAH, lakini pia kile ambacho alikifanya Barnaba Boy Classic. Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na ni VOTENT kutoka hapa VOT Media. Make sure umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na X kwa jina la VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ, tunapatikana hadi TikTok kwa jina la VOT Media. Sisi tumechangamka. Changamka na wewe pia popote pale ulipo. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.